Mechi ya mwisho ya kuamua na kikombe kiko uwanjani inacheza kwenye ardhi ambayo ni kwao na Simba Sports Club.
Ndio.
Si kama Watanzania wananielewa. Zanzibar ni kwao na Simba Sports Club, sio kwao na Berkane. Na mtu anaposema kwamba Simba watakuwa neutral ground, sio kweli kwangu mimi. Simba wako nyumbani. Huwezi kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Zanzibar haipo. Na nimesema wazi, faida ya pili, Wazanzibari ni Simba wazuri kuliko wa Tanzania bara. Mimi nimeongoza Simba na jua, na nimekwenda Zanzibar na mechi zangu zote nikicheza na Yanga nikiwa kiongozi na kwenda kuweka kambi Zanzibar. Nikirudi Yanga hawezi kunifunga na hajawahi kunifunga. Lazima afungwe.
Simba anaondoka kesho kwenda Zanzibar. Amewahi, amechelewa?
Na ndio nakwambia hivi, kuna mambo mimi siwezi kuyasema, watasema wana Simba huyu mzee ana matatizo, kwa sababu mpira unapendwa na watu wengi ambao uelewa wao ni mdogo. Na hilo la kwanza. Lakini ya pili, Watanzania sio Watanzania peke yao, binadamu wengi sisi hatupendi mtu mkweli.
Simba amechelewa, amewahi kwenda kesho?
Sasa huo ni mpango wao.
Bana.
Kwa sababu unajua nauliza hili kwa maana gani?
Alafu kitu kingine ambacho Simba wana faida kubwa, mimi kwa maoni yangu sijaona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyesapoti mpira kama Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa umri wangu sijaona. Jakaya alikuwa ni mpenzi wa mpira, kama yeye ni mwanachama wa Yanga na ndio maana manake ni mpenzi wa mpira, lakini sikuona akisapoti mpira kama anavyosapoti Mama Samia. Kwa hiyo ni faida kama una rais mkuu wa nchi
Ndio.
Anatokea Kizimkazi,
anatokea Kizimkazi na mechi imeenda Kizimkazi kwa Mzee Mbaraka.
Kikwajuni.
Nikwambie sasa kama
Ndio, si nilikuwa napataka hapo.
yani Mama Samia kama ananisikia anamjua Mzee Mbaraka, manake ni mzee wake. Kwa Mzee Mbaraka.
Ndio.
Mzee Mbaraka yani ukifika kwake tu ukimsalimia mzee shikamoo, anakuambia Simba oye, ndio kuitikia kwake marahaba yake.
Si bado yupo lakini.
Yupo Mzee Mbaraka. Sasa wewe Simba unaifungaje?
Mangungu anamjua.
Sasa sijui, ndio nakwambia shida kama Simba itakosa ubingwa ni wao, au hunielewi mpaka niseme maneno mengi?
Connection yanayo.
Bana, hii fainali inapigiwa Zanzibar kule. Kule.
Yaani Simba wakikosa kombe ni wao.
Hii fainali inapigiwa Zanzibar kule na rais mwenye nchi ile au wa sehemu ile ni Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, mtu wa soka, mwana michezo.
Hawana sababu ya kulikosa.
Mama ni mtu wa michezo na umemsifia hapa.
Ndio.
Mama mara nyingi amekuwa akienda kule, of course ndio nyumbani kwao pia.
Ni kwao ndio.
Mara nyingi anaenda kule kupumzika. Kwenye hili la uzito wa fainali, wakashuhudie nini?
Kushuhudia nini?
Tukaone marais wawili pale, Mama Samia na Hussein Ali Mwinyi.
Nasema mimi narudia tu usemi wangu ule ule, wala siwezi sisemi kwa uoga wala nini. Simba wasipochukua ubingwa wa Afrika this time, yani tarehe 25, ni wao.
Mimi nimekuuliza.
Mpe connection Mangungu na mpe connection mzee Mangungu ya mzee nani?
Sasa nimpeje kwenye redio? Sikiliza nikwambie. Unapoozesha mtoto wewe hualikwi, wewe ndio unaalika watu.
Peter, muda wetu unakwenda, lakini labda na mimi nikuulize hilo. Uanzie hapo hapo ulipoishia. Sasa ndo nakuuliza wewe.
Tena.
Simba kwenda Zanzibar wamewahi au wamechelewa? Hilo moja.
Mimi siwezi swali kwa Kaduguda hiyo Makoa.
Na ndio maana nimekuambia sana, endelea ulipoishia. Kaduguda kama kalichenga chenga. Simba wamewahi au wamechelewa, hilo mosi. Lakini kwa uzito wa hadhi ya fainali na marais wetu hawa wote wamekuwa ni wana michezo. Mama amekuwa sasa hivi ni mtu wa watu, event nyingi anakwenda, amekwenda kwenye michezo kadha, amekwenda hata kwenye michezo ya Simba, tumemuona uwanjani kwenye mechi za Yanga, of course anakwenda.
Simba Day alikuwepo.
Yes, kwenye hili la uzito wa fainali iko nchini kwetu na mara nyingi inatokea kwa nadra. Ili pengine Simba awe bora zaidi pale uwanjani, ikiwapendeza hawa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais Daktari Ali Hussein Ali Hassan Mwinyi wakiwepo pale uwanjani, inaweza kuwa ni chachu ya Simba Sports kuchomoza na ushindi bila shida, kwa sababu baba mama wote wapo pale uwanjani na wadau wengine.
Mimi nitakuwa na majibu zaidi ya matatu kwenye hilo swali lako.
Haya, karibu karibu.
Swali lako la kwanza tukianza na kwa nini Simba wamewahi wamechelewa, si ndio?
Ndio. Yaani Simba wamewahi au wamechelewa?
Naanza na swali lako la kwanza.
Twende.
Simba hapa ni nyumbani, si ndio?
Ndio.
Kuwahi au kuchelewa ni wao wanaweza kuamua, kwa sababu Zanzibar ni kwao, hapa pia ni kwao, si ndio?
Ndio.
Kuondoka siku ya kesho manake ni kwenda kuweka mazingira sahihi ya mchezo ili wasionekane kuwa wageni, kwa sababu RS Berkane taarifa zinaeleza kwamba anafika Alhamis.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hawezi kuja kufika mgeni eneo la tukio wewe hujafika, si ndio?
Ndio.
Manake ni kwamba unaenda kuweka mazingira sawa ili uweze kupata kile kitu sahihi. Kwa kesho kuondoka of course ni kitu sahihi. Zanzibar sio kwa kutumia sio masaa 500.
Ndio.
Dakika 0 tu umefika Zanzibar. Kwa hiyo mimi hapo sina shida na Simba.
Okay.
Shida yangu ya Simba kishafika kule watafanya kitu gani?
Ndio.
Ndio nabaki hapo na doubt. Lakini swala la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kuwepo ni matakwa yao wao, si ndio?
Ndio. Of course ni matakwa yao. Ila tunasema katika kuleta chachu na wakiwepo.
Wanaweza wakaenda au wasiende. Wanaweza wakaenda au wasiende, lakini mimi nime experience mara kadhaa Simba Sports akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio?
Atoboi.
Niliona mechi alikuwepo JPM, si ndio?
Hayati Magufuli
Simba Sports alipasuliwa pale na Kagera Sugar, si ndio?
na Kagera Sugar ndio. Ndio.
Akasema ametobolewa tundu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo aliacha speech moja kubwa ambayo Simba Sports nafikiri mpaka leo inawatafuna vichwa kwamba wanapaswa kuchukua kikombe cha Afrika. Sasa yani na ile kauli mimi nafikiri, mimi sa ushauri wangu, ule uwanja wa Amani una sauti, una vinasa sauti.
Wakilete hapa. Ndio.
Yaani mashabiki wa Simba Sports, viongozi wa Simba Sports na wachezaji wa Simba Sports na watu wa logistics za uwanja, ile sauti waiplay wakati timu inaingia uwanjani.
Unaposema sauti sasa labda tu
Yaani mimi nataka ile sauti wakiwa wanaingia uwanjani wajue wana deni, kwamba bana hili ni deni ambalo waliambiwa wakati wamefungwa Benjamin Mkapa, ambapo naamini ni ngomeni kwao, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakapasuka pale, lakini pia wanapaswa waiplay pale ili wakitoka pale vichwani mwao wajue wana deni. Yaani mchezaji akivaa nembo ya Simba ajue ile sio nembo ya Simba, ile ni bendera ya nchi.
Ajue.
Si unanielewa vizuri?
Sasa ngoja kwanza.
Nitafurahi sana siku moja mtakaponiita hapa nije nikakabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Of course huu ni mtihani mkubwa sana.
Yeah, ndio maana mimi nasemaje?
Simba wanapaswa kuufaulu.
Ndio maana mimi nasemaje?
Ndio.
Mashabiki wa Simba watakapokuwa huko pale Benjamin pale Amani, si ndio?
Kwanza mna muenzi. Amani ndio.
Unajua ule uwanja umepewa jina la Amani, si ndio?
Ndio.
Tuna kila mmoja anajua Amani ni nani, si ndio?
Ndio.
Kwenye hili taifa la Tanzania. Ni sasa umseme unapozungumzia JK Nyerere, si ndio?
Ndio.
Lazima ujue hawa watu ni watu wa aina gani kwenye nchi yao.
Sawa.
Kama hujui maana yake unabidi urudi tena darasani.
Ndio.
Sasa inapoplayiwa ile sauti au hii sauti tumeplay sisi hapa, ile ikimalizwa kupigwa ngoma ya CAF, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ipigwe na hii sauti ili mashabiki wa Simba Sports na wachezaji na viongozi wajue wapo kwenye deni kubwa.
Sauti. Ndio.
Yaani wasiangalie nembo ya Simba. Yaani akiangalia mtu kwenye bega lake la kushoto ajue ana bendera ya taifa.
Ndio. Ndio.
Yaani unajua wenzetu sisi wako tofauti sana. Mimi sijui kwa nini na hii sijaiona. Kama umefanya utafiti, mimi ni mtu wa kudukua dukua vitu sana.
Wenzenu kina nani? Mbona tuambie?
Wenzetu hizi mataifa, ungali Berkane au Berkane, nenda kwa Al Ahly, nenda kwa timu nyingine za ukanda wa UNAF, si ndio? Jezi zao zina nembo ya zina bendera ya taifa na ni vilabu hivyo. Sio, unanielewa vizuri? Yaani vilabu vyao ukiangalia pale huikosi nembo ya taifa. Si unanielewa? Lakini sisi kwetu tuna logo tu ya klabu na vitu vingine. Lakini kuna namna ambavyo ukiangalia ile, hata kama mchezaji ni wa kigeni, akiangalia sema, sasa kama nimevaa jezi ya timu ya taifa, si ndio? Yaani anakuwa na spirit ya kupambania hali ya kile kitu. Kuna mimi nimesikia mara kadhaa kwamba timu ya Simba Sports unamuona Zimbwe na Shomari Kapombe ndio watu wanajitoa kama timu ni ya baba yao, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu wao wanajua ule userious na chimbuko ya Simba Sports na wamekaa kwa muda mrefu, wanajua nini wanachokifanya. Kwa wachezaji wengine wanaambukizwa vipi au wanaambukizwa vipi kuivaa ile spirit ya Simba Sports?
Okay.
Ni kuwapa vitu kama hivi bana, hii ni sauti ambayo tulipewa na ambaye alikuwa ni rais hayupo.
Tena bahati mbaya hayupo.
Kwa hiyo sisi
Tumuenzi.
tuna vitu vingi vya kufanya, lakini hili kombe tupambane tuwezavyo libaki. Kwa hiyo akiwepo rais yoyote it's fine, lakini
Ndio. Na uhakika lazima rais mmoja atakuwepo. Sasa tulitamani pengine wangekuwa wote.
inawezekana.
Lazima rais mmoja atakuwepo. Hiyo lazima. Yaani
Sasa inaweza sio lazima, na kama na majukumu mengine.
Sio kwani
kama Mungu atawapa uzima.
lazima kwa vipi sasa?
Yaani wewe ukisema lazima maana yake unajua protocol zote.
Anaweza kuwa na majukumu mengine ya kitaifa.
Ngoja nikwambie.
Anaweza kuwa na majukumu mengine ya kufanya.
Ngoja nikwambie bana.
Labda rais wa shirikisho anaweza kawepo.
Ngoja nikwambie. Ngoja.